Fuata Mazembe Lubumbashi, Mazembe labda akampiga MC Alger. Sasa hiyo ndio hesabu tena za kupiga ramli tena.
Hesabu za vidole.
Yaani sasa hiyo ndio hesabu za vidole tena, waki waki tuki tuki waki waki tuki tuki, yani paka unaweza ukatengeneza na wimbo kabisa. Waki waki tuki tuki waki waki. Maisha ni magumu sana. Na ndio maana nakwambia kusanya chako mapema, lakini ni 50 kwa 50. Wakishinda dhidi ya Mauritania, ni mwanajeshi amepambana, amerudi nyumbani salama, anakuwa shujaa.
Tena mtazamaji wa Bwigane TV, tuzungumze michezo. Langu jina Cosma Constantino, ukipenda nite CEO presenter wa michezo. Niko hapa kuzungumza michezo leo. Mimi na David Pasco tumekutana tuzungumze michezo. Nini anazungumza zaidi, tukiangalia kubwa zaidi vilabu viwili ambapo Simba na Yanga vimeelekea vyote vimeenda away, tunasema hivyo ugenini. Simba anakwenda kukutana na Bravos do Maquis, lakini pia Young Africans anakwenda kukutana na Al Hilal. Tayari safari wote wameanza alfajiri ya kuamkia leo hii. Pasco anazungumza nini, lakini pia tutagusia na usajili ambao wamekwisha kufanya Simba na Yanga na vilabu vingine. Shalom.
I love you. Shalom. Uko poa?
Niko poa, kwema?
Mzima?
Nimekuwahi.
Umenimisi?
Nimekumisi.
Na mimi nimekumisi sana.
Niambie lakini.
Eh bana, siku nyingi.
Mambo yanakwenda?
Mbona umpendeza hivyo? Au macho yangu nilivyoenda mkoani kwa bibi?
Itakuwa macho yako.
Au ndo kupendeza kwenyewe?
Macho manne yanachangia.
Macho manne?
Sio kwa unioni vizuri.
Umepoa.
Asante sana.
Hongera sana kwa kuvuka na kuona mwaka eh.
Asante sana. Happy New Year kwako pia.
Happy New Year tu. Na leo umetuletea pia camera person, wao wanasema sio kamera, ni camera lady, camera person, hawaitwi cameraman.
Camera woman.
Nakupa hiyo hapo itakusaidia mbele ya safari.
Mimi naenda camera woman au?
Mrembo sana huyu.
Kamera?
Huyu hapa ni mrembo, cameraman wako.
Mungu amemjalia.
Cameraman wako ni mrembo.
Basi
Tukimaliza tutaongea eh? Yeah.
wanakwambia behind the scene.
Behind the scene tutaongea eh? Sawa, leta maneno.
Okay, sawa. Hebu tuanzie hapa, vilabu viwili Young Africans na Simba Sports Club tayari wameanza safari asubuhi alfajiri ya kuamkia leo hii. Simba akikwenda kumvaa Bravos, lakini pia Young Africans anakwenda kwa Al Hilal. Tathmini yako michezo inayoelekea unazungumza nini?
Yes, kwanza nimefurahi kwa sababu wamesafiri wote. Siku hizi wala wanasafiri wote. Wanakutana airport, nimeona wakaanza kutaniana. Ahmed Ally na Ally Kamwe wanataniana pale. Ahmed anamwambia Ally Kamwe, bwana wewe safari yako hii ni ya mwisho. Najua unaenda kugawa kule Mauritania. Ally Kamwe anamwambia wewe bwana, wewe shughuli yako inaenda kuishia huko kwa wale Bravos. Basi ilikuwa tu ni furaha, lakini wale wanachagiza. Lakini ukienda kwa upande wa makocha na benchi la ufundi, wao bwana ndo wanaumia. Wasemaji wao kazi yao waga ni kuchagiza, lakini makocha waga muda huu ndo wanaumia kweli kweli mezani pale kwamba tunaendaje kuhakikisha tunawakabili, kwa sababu ukiangalia haraka haraka tukianza na Young Africans, kwa sababu ndio timu ambayo mpaka sasa inazungumzwa. Yanga ni kama vile mwanajeshi anaenda vitani. Yes, Young Africans.
Mwanajeshi anakwenda vitani.
Yes, ni kama mwanajeshi anakwenda vitani. Kama vita vile vya Idi Amin Dada, baadhi ya wanajeshi wengi wa Tanzania walinufaika sana na maisha chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu hakukuwepo na maafa makubwa. Kwa hiyo watu walifurahia maisha. Unaona eh? Wanasema siku zote mwanajeshi akienda vitani kuna mawili. La kwanza kutoka salama. Ukitoka salama unakuwa shujaa. Ukiwa shujaa unaula maisha yako yote.
Unaula.
Yani wewe unakula tu maisha yako yote. Yani wewe uweze kulia shida, uweze ukalia njaa, uweze ukalia baridi, uweze ukalia jua, kwa sababu sasa nchi iko na wewe sako kwa bako. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kuna mawili nimesema. La kwanza kufa, la pili kupona.
Kufa.
Kwa hiyo Yanga ni kama mwanajeshi anaenda vitani.
Sasa katika vita hivyo wanakwenda kuvivaa Young Africans, wewe unaona atarudi amekufa au atarudi shujaa?
Kuna vita vinavyoeleweka na vita visivyoeleweka. Vita vya Young Africans mpaka sasa Mauritania ni vita ambavyo bado havijaeleweka. Unajua kwa sababu gani? Ni kwa sababu bado haujaona mpaka wa mpinzani wako. Hujauona ule mpaka wa mpinzani wako, namna gani unaweza ukavuka huo mpaka ili kuweza kumkuta adui. Kwa hiyo ni changamoto sana. Hapa najaribu kuelezea ili watu wanielewe vizuri. Kuna vita ambao unajua kabisa kwamba leo natakiwa nikapigane Bukoba au Kagera.
Najua nikifika pale Kaitaba, pale ndiko mji mkuu wa Bukoba. Kwa maana ukitaka kwenda Kagera nikifika Bukoba pale ndo mji mkuu uko pale. Kwa maana Bukoba yote ile ukiingia pale ndo utakutana kundi kubwa la watu. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kufanyaje? Kuiteka, kuikonga, kwa maana kuiteka Kagera kupitia Bukoba. Lakini kuwateka Mauritania, kuwateka Al Hilal ni ngumu kwa sababu haujajua mpaka wao ni upi. Mpaka sasa tukija kwenye swala la kiufundi, hapo ndio kuna changamoto. Kwa sababu Al Hilal Omdurman wame invest kweli kweli. Kwanza ni waliokamilika. Wamekamilika. Kusema kwa swala la usajili, Al Hilal Omdurman wako far better kuliko Yanga Afrika, kwa maana wamewekeza kweli kweli, wana wachezaji wakubwa pale kina Siji Poku. Huyo Siji Poku mwenyewe haanzi kwenye first 11, lakini ni top player kweli kweli. Akiwa pale ASEC Mimosas alikuwa ni one of the best player ambaye alikuwa anategemewa kweli kweli. Lakini pale Al Hilal Omdurman utamwona mwamba anaanzia bench, you understand? Kwa hiyo jamaa wana squad kubwa ambayo ina quality na class ya wachezaji ni hali ya juu sana. Na kingine kwenye mpaka huo unaozungumza ni mgumu kuweza kuteka kambi ya kijeshi ya Al Hilal Omdurman inakuwa ngumu kivipi? Ni kwa sababu kwa haraka haraka ukiangalia wamempiga Yanga mara nyingi kwa kutumia silaha za nyuklia, silaha za mabomu, na wamefanikiwa kumpiga Yanga kila wakati. Katika mechi tatu ambazo wamecheza Al Hilal Omdurman na Young Africans, Yanga hajawahi kuambulia pale pointi tatu. Zaidi ya Yanga kuweza kuambulia sare ile ya 2022 ilikuwa ni ya 1-1. Tena Yanga akianza kufunga halafu akisawazisha Al Hilal kupitia kwa Mohamed Abdurrahman Yusuf. Wanaenda kule Sudan katika dimba la Omdurman pale, Yanga wanafungwa bao 1-0 likifungwa na Mohamed Abdurrahman Yusuf huyo huyo. Na huyo Abdurrahman Mohamed Yusuf bado yupo, ndo kapteni wao. Kwa hiyo bado wame maintain kile kile kikosi, ingawa kipindi kile cha 2022 pia walikuwa na wachezaji wazuri sana ambao walikuwa na uwezo mkubwa, kina Lamine Jalu, kina Lamine Jaju, kina Ibrahim Imoro na wengine wengi. Lakini this time hata Fabrice Ngoma alikuwepo kipindi. Achana mengine yote, vita sijui papa sijui tishio sijui nini. Sasa tukija kimbinu, bana, mpira una matokeo ya ajabu sana. Hakuna mtu aliyotegemea Mazembe angefungwa na Yanga goli 3. Tunakuja kufanya reference, hakuna mtu aliyotegemea kwamba Yanga angemfunga CR Belouizdad goli 4-0 katika dimba la Mkapa, ambayo CR Belouizdad mwenyewe alimfunga Young Africans goli 3-0 kule katika uwanja wa Julai 5 pale Algeria. Kwa hiyo inawezekana Yanga wakaenda wakashinda hiyo mechi. Inawezekana kutokana na mipango na mikakati ambayo watakuwa wamejiwekea. Inawezekana kutokana na motisha, self motivation ya mchezaji mmoja mmoja kwamba bana, tunajua hii mechi ya leo ni kun fire kun. Hii mechi ya leo ni afe kipa afe beki. Hii mechi ya leo ni do or die. Hii mechi ya leo ni zaidi ya vita. Mchezaji anaenda kumwaga jasho lake paka rangi ya jezi ya Yanga unaiona rangi ya njano au kijani. Mchezaji anatoka pale anaomba maji, anaomba machela kutolewa. Hiyo ndio inaitwa kuvifia timu. Na faida walionao Yanga Afrika, Yanga ndo wanatafuta, Al Hilal hawamna kitu wanachotafuta, washafuzu, wana pointi 10, ila Al Hilal wanataka wa maintain ili waweze wakaende kuwa kinara wa kundi. Lakini kutaka kwenda kuwa kinara wa kundi ni tofauti na yule ambaye anaenda na ile jihadness, upambanaji, kumwaga jasho, determination, kuhakikisha ana maintain kupata zile pointi 3 zitakazomweka kwenye njia. Kwa hiyo Yanga anaenda kucheza mara tatu, sio anaenda, mimi ndo ninavyoona na inavyotakiwa. Yanga anatakiwa akacheze mara tatu zaidi ya alivyowahi kucheza kwenye maisha yake ya soka. Achana na ile ya CR Belouizdad, alikuwa kwa Mkapa, alikuwa anapata full support ya mashabiki. Sijui naelewa vizuri. Anaenda kucheza ugenini ambapo pale Mauritania kwanza hata Al Hilal wenyewe hawana mashabiki wengi. Ile ni neutral ground. Wameenda kucheza kule kwa sababu kuna machafuko kule Sudan. You understand? Kwa hiyo wana faida. Hawatapata kelele na hekaheka za mashabiki wa Al Hilal Omdurman. Sio wengi kule. Kwa hata wao kwao wala haitakuwa na shida. Cha msingi ni kila mchezaji kuwa aggressive kweli kweli uwanjani, kuwa active uwanjani. Nafasi ambazo anakuwa anazitengeneza au anazozipata Yanga Afrika wasizipoteze. Zile nafasi huwa hazirudi kwenye hatua kama hizi. Na hatua kama hii ndio hatua ya kudhihirisha ukubwa wa mchezaji mmoja mmoja. Stephane Aziz Ki ndio mchezaji aliyokuwa anaamua sana mechi za Yanga. Lakini this time ameonekana ni mchezaji ambaye sasa na yeye ana occupy space. Kwa occupy space ni kama matter. What is matter? Ni kitu ambacho kina occupy space. Unaelewa vizuri? Kwa Stephane Aziz Ki yeye ndo alikuwa anaamua mechi nyingi sana za Yanga. Lakini this juzi alifunga Amepewa pasi nzuri na Khalid Aucho akafunga. Lakini hapo hapo alikosa nafasi nyingi sana ambazo zilikuwa za maana. Nje ya 18 anabutua, amepoteza. Kwa lazima kila mchezaji awe active. Nafasi ambayo anaitengeneza moja izalishwe hiyo goli. Nafasi tatu ambazo Yanga wanatengeneza, mbili walau ziwe goli, hata moja akikosa. Na Yanga ni vinara wa kutengeneza nafasi nyingi sana. Shot on target wanaweza wakapiga hadi shot on target 10. Shot off target hadi 20 na kitu huko. Why katika hizo shot on target 10 unazozipiga usiconvert hizo nafasi walau 5 ziwe tu za magoli, au hata nafasi katika nafasi 10 nafasi ufunge hata magoli mawili au matatu, alafu ufunge zako duka. Yanga wanaweza wakafanya chochote. And to me sijawakatia Yanga tamaa. Unajua nini sijawakatia Yanga tamaa? Yanga wamekuwa watu wa kuprove watu wrong. Ya, Yanga unaweza ukaikatia tamaa alafu baadaye wakakuumbua. Walishatumbua dhidi ya Club Africain, walishatumbua sana dhidi ya Union Sportive Monastir, walishatumbua sana dhidi ya CR Belouizdad. Na ingekuwa ni ile Yanga ilivyoanza kusuasua ya Miguel Gamondi ya kipindi kile, ningesema Yanga msimu kwanza, ningesema mapema kabisa Yanga wanaondoka, kwa sababu hata goli moja Yanga walikuwa wanafunga kwa shida. Lakini katika mechi tano za ligi zilizopita Young Africans wamedhihirisha ukubwa wao. Kashinda 2 dhidi ya Namungo, kashinda 4 dhidi ya Tanzania Prisons, kashinda 5 dhidi ya Fountain Gate, kashinda 4 dhidi ya Dodoma Jiji, kashinda 3-2 dhidi ya Mashujaa, kampiga 3-1 TP Mazembe. Kwa hiyo ukiangalia katika mechi zao 6 zilizopita, Yanga kashinda zote. Na sio kashinda tu, kashinda kwa idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo kwa mtu anayejua mpira utajua Yanga wako kwenye form nzuri sana, na kwa sasa wachezaji wao wameshajipata, kila mchezaji ameshajua zile patterns, zimeshakubali kwamba nani akikaa na nani mambo analipa. Uzuri kocha Sead Ramovic amekuta Yanga ambayo tayari wachezaji wao kwanza walishafahamiana, kila mmoja alijua kabisa akikaa eneo gani na kwa bora. Issue ilikuwa ni moja tu, kufanya impartation ya mifumo, kwa maana kuinject mifumo kwenye vichwa na ubongo wa wachezaji. Je, watakuwa wako haraka zaidi kuweza kunasa? Wamefanikiwa kwa sababu huyu ni kocha ambaye alikuwa anatembea pia kwenye mifumo ile ya 4-2-3-1. Anapenda ile ya Gamondi, lakini sasa hivi anaweza akakupigia 3-5-2 kama alivyocheza Fadlu Davids, anaweza akakupigia 4-4-2, tena anaipenda sana hiyo 4-4-2 kwa maana kumpa balance kushambulia na kuzuia. Kwa hiyo anajua mwanzo ilikuwa na changamoto hiyo kwamba nagawa vipi dakika zangu 15 za kwanza. Pili, mwanzo alikuwa hajajua wachezaji wake kwamba nani ni nani, nani akiingia ananipa matokeo, nani akianzia benchi anakuja kubadilisha matokeo. So this time naona na amebadilisha pia aina fulani ya uchezaji. Yanga alikuwa anakupigia pasi hadi 20 ndo anaenda kufunga. This time Yanga anakuchezea kupitia kocha huyu Sead Ramovic Gegen style. Maana yake ni kwamba ile counter attack pressing, wanakufanyia counter attack juu ya mstari. Counter attack pressing, counter attack yenyewe sisi tumezoea ni mashambulizi ya kushtukiza. Mara nyingi ni paka wapinzani wote waje upande wako. Wakishakuja wote kule nyuma, labda baki mabeki wawili ndio inatupwa. Hapo sasa unashambuliwa kutokana na kasi. This time counter attack, Yanga anacheza counter pressing kwa maana juu ya mstari Khalid Aucho na Mudathir Yahya Abbas. Alafu Yanga wanasambaa kule mbele kama mchwa. Kwenye boksi lako, yani boksi la mpinzani pale ndiko ambako unafanyiwa counter attack. Hauvuki mstari kwenda kwako wewe. Kwa hiyo Young Africans wamefanikiwa katika eneo hilo na wana watu ambao wana uwezo wa kufunga. Issue yangu ni moja, kukosekana kwa Max Nzengeli mpia.
Inaweza ikawa ni pigo kwa Wanayanga,
Yaani yes, kwa sababu hata mechi dhidi ya TP Mazembe bado ilikuwa inamhitaji Max Mpia Nzengeli. Unajua Max ndio mfia timu yule. Ukiachana Clement Mzize ambaye anajua kumwaga jasho sana uwanjani, Max Nzengeli Mpia ni mchezaji ambaye ana determination na work rate kubwa sana uwanjani na anahitajika kwenye mechi za maamuzi kama haya. Pacome Zouzoua inawezekana kwenye mechi ya TP Mazembe hatukumuona akiwa bora sana kwa sababu alikuwa sana ana cover distance kubwa na yeye majukumu alishakuwa makubwa. Mara ameshuka chini kwenda kuchukua mipira, atengeneze nafasi. Lakini ukiwa na Max Nzengeli, yani you can put him everywhere. Mara Max yeye, nenda namba 2, nenda namba 3 kidogo kumelega, nenda namba 6, nenda namba 8, nenda namba 10, kachafue. Sasa hakuna mchezaji mwenye nishati kama Max Nzengeli. Na ndio kocha German Machine anataka wachezaji wa hivyo ambao wana uwezo wa kujituma sana uwanjani. Lakini kutokuwepo kwake bado kuna hiyo changamoto, ingawa wanasema Young Africans wakiwa wanataka jambo lao wanaweza kafanya chochote na washindwe kitu. Kwa hiyo kuna 50-50. Kuna 50 ya Yanga kwenda kushinda pale Mauritania, kwa mimi mzee wa FRIJI BOVU ninavyosema, na kuna 50 ya Yanga kwenda kupoteza au kuna sare. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa ya Yanga kutaka zaidi mchezo kuliko wale jamaa.
na endapo akisare safari ndio imeisha.
Wakisare shughuli yao inakuwa imeishia hapo. Yanga sasa hivi hatakiwi kusare, kwa sababu akisare watakuwa na pointi 5 sawa na MC Alger. MC Alger wakicheza na Yanga kwa Mkapa, Yanga atakuwa na pointi 8.
Kwa nini kama atashinda?
Kama Yanga akishinda.
Yes, na Yanga kwa dimba la Mkapa ni duo dai hapo, si ndio unajua tena mizimu ya wazee itafanya kazi tena, ndio kina mzee Mpili tena hapo. Kwa hiyo unaona uhakika kwamba kwenye Yanga anaweza akampiga yule jamaa MC Alger, let's say labda akampiga akapata ushindi pointi zake 8, halafu MC Alger